Mimi ni mtu imara.
Anakujua.
Ni mtu imara. Nimepambana nao na nimewahakikishia kwamba kurukaruka kwao ndio kuiva kwao. Maraga eh? Sababu hii safari ya chani inaelekea na kuna mahala tutakutana. Na wao wamekuwa wakijivunia hii kwamba wanajaza uwanja wao wana nini, lakini kimsingi ukiangalia kile kiwanja hakifanani na Benjamin Mkapa.
Mara tatu.
Yaani ukiangalia unaweza kusema kile ni Kakarai ambako wanaingia watu wachache, afu Benjamin Mkapa watu walikuwa wanaingia tu mechi ya Madagascar hapo, ukiwapeleka pale hawana pa kukaa. Maana kiwanja wetu ni mkubwa zaidi kuliko uwanja wao.
KMC na Benjamin.
KMC na Benjamin Mkapa, sahihi kabisa. Lingine ambalo wao wameona kama ni jambo la maana na umezungumza vizuri hapa kwamba wanacheza kwa morali. Lakini kimsingi kilichotokea pale, ukiwa mtaalamu wa kuchimba mambo, Kenya wametengeneza maroboti yanayocheza uwanjani. Wanacheza kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hatuchezi kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya heshima ya taifa letu. Na nikawaambia vizuri, haya mambo ya hamasa rais wetu kayaanza zamani kwenye kila timu, hiyo ni ya kuogelea, timu sijui ya basket, kila timu mheshimiwa anafanya mpaka ngumi. Kwa hiyo sisi kwenye CHAN tunatengeneza wachezaji ambao ni wazalendo, wanaipambania Tanzania yao. Sasa wakatuambia nyie mna nyie mnacheka nini? Unafurika? Ah, umekwama. Mheshimiwa. Ah. Umesave the one. Kweli bwana. Wanavyosemaga wahenga, shetani akizeeka. Nimejionea huyo malaika leo hapa. Sijategemea kaka.
Nimekushtua.
Sana. Tuendelee na hili jambo kaka. Kwa hiyo ujumbe huu uwafikie pia wachezaji wetu. Sisi tunataka waipambanie bendera ya Tanzania kwa mioyo yao. Waipambanie bendera ya Tanzania kwa ajili ya mamilioni ya Watanzania ambao wako nyuma yao kwa ajili ya kuwaunga mkono. Nimezungumza na head coach Hemedi Morocco na kimsingi ametupongeza kwa hamasa tunayoifanya na ametuambia tumeongeza morali kubwa kwenye timu, wachezaji wamehamasika sana, wako tayari kupambana. Nimezungumza na Captain Dickson Job akaniambia tunashukuru, tunaona hamasa zinazoendelea mtaani na sisi kama wachezaji wakiangalia daraja lao wanaona hawadeserve kuishia quarter final, wanadeserve kwenda mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo hayo hauwezi kuumiza kichwa kuangalia mpinzani gani yuko robo finali. Unatakiwa ushone wote, safari ielekee finali. Na mwisho nikazungumza na Yusuf Kagoma kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye, na amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Nachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana. Aliniambia, brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Simu yangu. Ni kama vile tu ambavyo wewe uliamua kumpambania Mzize, ndipo mimi nimempambania Kagoma kwenye jambo la taifa. Tumepishana tu sehemu kidogo, mimi nimepata na namba.
Kwa Mzize akienda zake Nje ya nchi nafuta namba.
wapi?
Na Chani kisha nafuta namba ya Kagoma.
Anaharibu pesi. Mzize aende wapi? Acha Mzize atumikie Chani.
Akimaliza Chani.
Acha atumikie Chani. Akimaliza kutumikia Chani aje aingie majukumu mengine ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye Champions League.
Muua njaa.
Kaka. Nimezungumza na Yusuf Kagoma. Nimemwelezea Yusuf kwamba hizi mechi za hatua za awali, of course maneno yalikuwa mengi, lakini tunachokihitaji kwako wewe ni huo moyo wa upambanaji ambao uko nao. Tunakwenda kucheza mechi ambayo Kama hatutajitoa kwa 100% kwenye pitch, tunaweza kuteseka. Tunahitaji players wetu wote wawe kwenye ubora wa 100%. Na kiukweli mimi nikiangalia squad yetu na wachezaji wale wakaamua kujituma kwa 100%, sio kwamba tutashinda mechi hii na kufuzu robo fainali, tutashinda mechi hii kwa kuweka rekodi ya magoli mengi kuwafunga Morocco. Tunayo timu nzuri ambayo imesheheni ubora, uzoefu na tuna benchi la ufundi ambalo limekamilika. Una Hemedi Morocco, una Juma Mgunda, una Jamhuri Kihwelo. Ukizungumza uwezo, ukongwe, fitina hapo zimeenea kwenye benchi. Ndio. Yaani hii benchi limekamilika. Morocco wanatuwezea wapi? Yaani tuna wataalamu pale kwenye benchi wamekamilika wote, ambao wanaweza kujenga morali, wanaweza kujenga hamasa kwa timu na wanaweza kutoa mipango mizuri ya kiufundi tukapata matokeo mazuri. Hofu inatoka wapi?
Ukiangalia hii benchi la ufundi limekamilika. Julio alikuwa beki.
Yes.
Kwa maana yake anazungumza vizuri na Bacca na Job namna gani ya kudefend pale. Na wamefanya kazi vizuri. Mechi nne goli moja.
Goli moja tu, eh? Yes.
Goli moja. Gunda alikuwa striker. Kwa anapokaa kuzungumza na Mzize na ule mstari wa mbele ule wanaelewana vizuri kweli kweli.
Nado
Imetusaidia pakubwa. Endelea.
Sana, eh? Kwa hiyo hapo hujui Morocco alikuwa nafasi gani?
Alikuwa nafasi gani?
Sijui.
Moja moja.
Benchi letu limesheheni ubora. Maana yake tunao walimu wanaweza kutuvusha sisi siku ya kesho tukapata matokeo mazuri. Eneo pekee ambalo lilibakia kama taifa ni majukwani peke yake. Ndio eneo pekee ambalo lilibakia lina simanzi simanzi, lina unyonge unyonge hivi, majukwani peke yake. Sasa hiyo linatuhusu sisi, halimuhusu tena Bacca, halimuhusu Job, halimuhusu Mzize. Huo unyonge unatuhusu sisi, na hata maneno maneno sisi ndo sababu tumekubali wenyewe kusemwa kwa sababu hatuendi kusupport timu yetu. Sasa tukubaliane jamani wa Tanzania, kama tulivyokubaliana kwamba hii tumo, basi kesho tukaionyeshe Afrika na dunia kwa ujumla kwamba Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten Wote.
wote.
Kwa hiyo kuna party, yani mfano ukiwahi kuna party unafurahi, alafu unaingia uwanjani. Mechi ikiisha sasa ndio kuna mtego hapa.
mpaka asubuhi
Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Ndio tunaambia wachezaji hapa kwamba tunataka tukeshe. Yaani moja ya sababu nyingine ni kwamba
utakesha.
Kaka, mbona kama uonekabia juu? Sema tutakesha, hii ruksa itoe kwa wote.
Wewe yako ni changa zaidi.
Basi tuje nao.
Usiende na maji mtoni.
Waandishi wa kipande geuzieni kamera. Sije kaonekana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta, akaiweka pabaya.